Kalikuja kasichana nadhani kanaitwa Dorcas kwa jina nilolisikia pale. Kaja kanipekecha hivi, nimegeuka hivi, kachukua mkono wangu kaniekea shilingi ngapi ile? Shilingi 50. Kanigaia pap. Nikasema ah, nikamwambia hii ya kwako mama kakupa hii ya kwako. Baadaye kishaondoka akili ikanijia, du, nimepoteza nafasi. Yule ni malaika kaletwa na Mungu. Kaja kunipa 50, lakini ile sio 50. Nikaanza kumsaka yuko wapi ili niipate ile 50. Imenichukua muda kweli kumjua, na kenyewe kamejificha hivi. Nadhani sio alikasirika nisipoipokea. Kwa hiyo nikamtafuta mpaka nikampata. Alipokuja nikamwambia nipe ile hela yangu, akanipa 50. Yule ni malaika jamani. Lakini baada ya Dorcas kufanya vile, wasichana wengine kama watano sita wakaja na mia mia kunichangia. Wote wananiwekea mkononi mia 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 mia. Lakini nikapata na bwana mmoja naye akaja akanichangia. Nikasema katika wanaume wote waliokuwa hapa huyu sio bahili. Akaja na yeye akanichangia. Jumla nimechangiwa shilingi 1000 na ngapi? Nadhani 1300 kama hivi. 1800 nimechangiwa na watoto hawa. Sasa hizi fedha kwa mimi na kwenda kuziweka kwenye makumbusho yangu. Kwenye makumbusho yangu na maandishi maalumu ya watoto hawa. Lakini kama wajukuu wamepata fikra ya kunigaia mimi bibi, kwa nini mimi bibi nisiwagaie wao? Kwa hiyo pamoja na ile milioni 100 ya kujenga bwalo lao la kula, lakini nimeamua pia niwanunulie ng'ombe wawili, mchele kilo 500, lakini na mafuta ya kupikia, ili watoto wangu hawa, wajukuu wangu hawa wapate riziki. Nadhani itawachukua kama wiki hivi, shule itapata kupumzika kidogo. Wiki nitalisha mimi watoto wangu hawa. Kwa hiyo nawashukuru sana watoto wangu na namshukuru Mungu kunijalia kuja kuonana na malaika hawa.